Mtazamaji wa Mafie TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia na kufahamu mengi zaidi yanayojiri katika upande mzima wa kimichezo. Wakati ligi ikiwa inaelekea ukingoni, wakiwa zimesalia mechi kadhaa na tayari tumeshuhudia baadhi ya vilabu vikirejea ligi kuu soka Tanzania bara na vingine vikishuka kwenda Championship. Yanga inaendelea kuimarisha ama kwenda kujiimarisha zaidi. Sasa imeelezwa kwamba Yanga imetakiwa kuweka mezani shilingi milioni 300 kuvunja mkataba wa Wilson Nangu, mmoja kati ya wachezaji wazuri na tegemezi ndani ya JKT Tanzania. Inaelezwa kuwa Yanga inasaka beki mwingine wakati ili kusaidia na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, na kiwango kilichoonyeshwa ni beki huyo JKT kimewavutia zaidi mabosi hao na kubisha hodi mpaka pale milango ya Jenerali Isamuhyo jeshini. Sasa chanzo cha ndani kutoka JKT Tanzania kimesema ni kweli Yanga imekuja kuomba iuziwe beki huyo, hivyo imepewa dau la kuvunja mkataba ambao ni shilingi milioni 300, kisha itaendelea na mazungumzo ya mchezaji mwenyewe kukubaliana mambo ya mshahara na ishu zingine za kimaslahi. Ni kama JKT Tanzania wanaweka ugumu kulingana na aina na ubora ambao amekuwa nao mchezaji husika, lakini performance na kiwango ambacho ameonyesha msimu huu. Ukimtazama Nangu, mmoja kati ya wachezaji ambao wengi wamekutazama zaidi katika eneo la ulinzi na anafanya vizuri, na tumeona JKT namna msimu huu imekuwa na matokeo bora zaidi, kwa sababu tukisema matokeo ndani ya timu tunamaanisha kuanzia maeneo yote ambayo wachezaji wanasimama. Wilson Nangu atakuwa sehemu sahihi kwenda Yanga kucompete ama kushindana na Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job, ama endelee kusalia JKT Tanzania, endelee kupata namba ndani ya kikosi.
Cha kwanza, mchezaji anachagua daraja ambalo ye yupo sasa hivi. Ukiangalia Young Africans ni daraja kubwa sana kuliko ambalo daraja yeye yupo. Hakuna mchezaji asiyependa kucheza Young Africans, hakuna mchezaji asiyependa kucheza JKT Tanzania. Ni madaraja mawili tofauti, lakini yanaendana kwa asilimia kubwa. Na ukimtazama Nangu ni mmoja ya mchezaji ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha JKT Tanzania. Lakini daraja ambalo anakwenda ni daraja ambalo litamuimarisha zaidi pengine na kupata nafasi kubwa kuliko ambayo yupo nayo JKT Tanzania. Lakini hiyo nafasi haiji kwa sababu ya yeye kwenda tu kusajiliwa basi na kukamilisha, sababu kuna kukamilisha kusajiliwa kwenda Young Africans na kuna kuaminisha watu kwamba upo Young Africans. Kwa nini nasema kuaminisha watu kwamba upo Young Africans? Kwanza kwenye viwanja vya mazoezi. Kiwanja cha mazoezi ndicho ambacho kinaonyesha mtu mwanga wa wewe ni wapi ambapo upo, kwamba mwalimu atakupa nafasi kutokana na kile ambacho amekiona kwenye viwanja vya mazoezi. Lazima mchezaji bora siku yoyote unayemuona anacheza uwanjani hawi bora tu kwa sababu ana talent. Hapana. Hiyo talent inaboreshwa kwenye viwanja vya mazoezi. Nangu amekuwa bora sana kwenye upande wa kikosi cha JKT Tanzania kwa misimu ambayo amecheza na msimu ambao amecheza. Wilson Nangu naamini kwamba JKT Tanzania kwa sasa hivi ni daraja lake, lakini akienda Young Africans ni daraja kubwa zaidi ambalo yeye ameenda. Pengine watu ambao wanakwenda kukutana nao ni watu ambao watakuwa wako kwenye ubora wa hali ya juu kuliko yeye ambavyo yupo sasa hivi. Unapomtazama Mwamnyeto ni moja ya beki ambaye tunaye kwa sasa hivi Tanzania, tunajivunia kuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa siku za hivi karibuni hatujamuona Mwamnyeto akiwa anacheza sana kutokana na aina mtu tena ambaye ni Mtanzania yupo, ambaye hapa unamzungumzia Ibrahim Bacca. Lakini ukiachana na Bacca yupo Jobu. Jobu ni mtu ambaye unaweza ukamtumia kwenye eneo la kiungo, lakini unaweza ukamtumia kama beki wa kati na akakuofa kwa kile ambacho unakihitaji. Naamini Wilson Nangu, Yanga ni sehemu sahihi na ni platform ambayo inakupa asilimia kubwa ya wewe kwenda kwenye nchi za wenzetu, yani kwenda kusakata kabumbu nje. Sababu faida ya kucheza Yanga, Yanga ana muda mwingi wa kuonekana kwenye michuano mikubwa barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kombe la shirikisho ama kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni kwa nini unaenda klabu bingwa unapata nafasi ya kucheza, unakutana na Mamelodi Sundowns, unakutana na Al Tripoli, unakutana labda na Al Ahly, unakutana na Zamalek, Pyramid, unakutana na Raja Casablanca, Esperance Tunis. Hao wote unakutana nao na wanakuwa na ubora wa hali ya juu. Yaani maana yake utakapokile utakachokionyesha ndicho ambacho wewe kitakuvutia waje wakaingia kwa kutafute, waingie contract na wewe wakusajili. Lakini itakuwa ni mapendekezo ya mwalimu. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba milioni 300 inaweza ikawa ni faida. Na mpaka JKT wanaamini kwamba huyu mchezaji ana thamani ya hii milioni 300, maana yake ni mchezaji ambaye wanatamani kwa kuendelea kukaa naye. Milioni 300 ambayo amepeleka mezani inaweza isiwe ni pesa nyingi kwa Yanga, Lakini inaweza ikawa ni pesa ambayo wanaamini wanaweza wakaitengeneza kwa muda mfupi. Na inaweza ikawa JKT hawajawahi kuuza mchezaji ambaye anafikia milioni 300. Siamini, sina kumbukumbu kwamba wamewahi kuuza mchezaji ambaye amefika milioni 300, pengine wamewahi kuuza lakini I don't know, sina kumbukumbu. Lakini mimi nafikiri ni moja ya usajili ambao Yanga wakienda kufanya utakuwa unaongeza idadi ya wachezaji ambao wanao kwenye eneo la katikati, eneo la Santa Bakao, kwamba wana watu ambao pengine hata watatu wanne ni machaguo mwalimu, na hiyo inakuwa ni advantage kwa mwalimu kwamba unakuwa na wachezaji wengi ambao wanakupa kile ambacho unakihitaji, wanatoa kilicho bora, na ubora unajengwa kwa nini? Kwa mchezaji mwenyewe kujitambua. Of course wachezaji wengi ambao wengine baadhi, naweza nikasema wengi wao, wengine baadhi ambao wametoka kwenye vilabu vya kawaida, yani average, tumeshindwa kuwaona wakiwa wana deliver kwa asilimia kubwa kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga. Lakini kuna ambao wametoka kwenye vilabu vya kawaida wamekuja kudeliver. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji yoyote ambaye atakwenda Simba, atakwenda Yanga, ataenda JKT, atatoka JKT kwenda Yanga, ataenda Azam, ataenda nini, una nafasi ya kuonyesha kwanza kwenye viwanja vya mazoezi. Watu watapata faida ya kukuangalia sana wewe kwenye michezo ya ushindani, ikiwa ni pamoja na ligi kuu na michuano ya CRDB na pengine na michuano ya kimataifa kama atapata nafasi ya kucheza kwenye kombe la shirikisho. Na hiyo nafasi ya kucheza mwenyewe ndio anayo kwenye viwanja vya mazoezi, ndipo ambapo anaanzia kuionyesha hiyo nafasi ya kucheza. Kuna wachezaji ambao wametoka vilabu vya kawaida na wameenda vilabu vya Simba na Yanga na tumeona wamecheza. Kwa hiyo tusibaki tukilaumu kwamba mchezaji kutoka JKT Tanzania hawezi kwenda kupata nafasi ndani ya Young Africans. Inawezekana anaweza akapata nafasi akaonyesha, watu wakamwamini na akawa na ubora, kwa sababu hata Mwamnyeto mwenyewe ambaye tunamuona ni bora ametoka Coastal Union na ameenda amecheza. Dickson Job ametoka Mtibwa Sugar ameenda wapi? Ameenda Young Africans, amepata nafasi ya kucheza. Kina Kibwana Shomari ametoka Mtibwa ameenda Young Africans, amepata nafasi ya kucheza. Ukija kuna kina Faridi Musa, achana Faridi Musa ametoka Tenerife akaja Young Africans apata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mchezaji kutoka kwenye timu za daraja la kawaida na kwenda Yanga, hiyo inawezekana, na inawezekana akapata nafasi ya kucheza na watu wakamuona na wakafanyika hivyo. Hata kina Simon Msuva ambao wamepita Yanga na wameenda kwenye mataifa mengine, walitoka kwenye vilabu vya chini na wakapata hizo nafasi ya kucheza. Leo Shabalala tumuona alitoka Kagera, yuko Simba, leo ame maintain. Kwa nini tusimwamini Wilson Nangu? Kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi naamini ana nafasi na ana uwezo wa kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans.